Naam, huku hayo yakijiri, mtazamaji, ongezeko la bei ya vyakula imewaathiri vibaya watu wanaoishi na virusi vya HIV katika kaunti ya Busia. Watu hao wanadai kuwa kuongezeka kwa bei ya vyakula kunawapa changamoto ya kupata lishe bora inayohitajika ili kumeza dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo. Wakiongozwa na Stella Otiato, waathiriwa hao wanataka mwakilishi wa kike kaunti ya Busia Catherine Omanyo kuingilia kati na kuwasaidia kupata mikopo na mtaji wa kuanzisha biashara. Shirika moja lisilo la kiserikali kwa jina la Maisha Marefu limeahidi kushirikiana na Omanyo kuwasaidia wanawake wanaoishi na virusi vya ukimwi kaunti ya Busia.
Changamoto yao kwanza, wanameza dawa, chakula yao wanakula ni kidogo, wanahitaji chakula, watoto wanahitaji elimu, wanahitaji mavazi, pia wengine ni total orphans. Sasa himizo letu ni kwamba tupate usaidizi ya kusaidia hawa watoto ili wawe watoto wa jamii nzuri ambao wanaweza jenga Kenya yetu.
Government pia itusaidie na upande wa NHIF. Tunapenda sisi tulipe, lakini inaweza fika wakati uko bedridden, hauwezi pata kipato uende ulipe.
With the aim of actually helping the most vulnerable people to have access to education, access to food, but not only just giving access, but also creating a sustainable way for people to have access, which means helping local communities such as the one in Busia, which we see as being one of the most vulnerable here in Kenya. I know that there are many other vulnerable counties.
Tafadhali ningelipenda kila mtu hapa Kenya ajue kwamba bado hii virusi iko, na tuwe waangalifu sana, tuwe watu ambao pia wanajikinga kwa kukuwa faithful na partners wenu.
Na ni afueni kwa wakazi.